Alimpiga picha mke wake na ile picha ilivyotoka kwenye kamera akamkuta mke wake akiwa amevaa koti, ila before alikuwa hajavaa koti. Mke wake akachukua koti akavaa kama ilivyo kwenye picha na akaenda tena kupigwa picha ya pili, na yule jamaa alivyoangalia ile picha ilikuwa inafanania na kama ile picha ambayo mke wake ambaye alimpiga mara kwanza. Hii inamaanisha kwamba ile kamera ilipiga picha ya mbele zaidi au ya muda wa mbele. Yule jamaa akaishangaa sana kamera yake, je, iliwezaje kupiga picha ambayo ilikuwa haijatokea? Yule mwanamke akachukua kamera akapiga picha mlango kwa mara ya pili. Ile picha ilivyotoka kwenye ile kamera akaangalia, ikaonyesha ile picha mlango umefunguliwa na kaka yake ambaye alikuwa amefungwa jela kwa miaka mingi iliyopita. Yule mwanamke akashangaa akasema, huyu ni kakaangu na alikuwa amefungwa jela miaka iliyopita. Hivi kwa nini nimeweza kupiga picha na ameonekana yeye kwenye picha? Yule mwanaume hakuamini akasema, inawezekanaje kwamba tupige picha? Ghafla mlango ukafunguliwa na kakake akafungua ule mlango. Wakashangaa kwamba ile picha au ile kamera iliweza kutabiri wakati wa mbele au wakati ujao. Basi wakamwangalia wote, walikuwa wamekuwa wameduaa wakiangalia, je, imewezekanaje? Na wakiangalia kwenye ile picha na jamaa alivyo ni vile vile. Basi yule kakake alivyoshika ile picha alishangaa sana, inawezekanaje yeye kabla hajafika watu walikuwa na picha yake ambayo yeye akiwa anafungua mlango. Basi wote watatu wakaanza kuiangalia ile kamera, wakaanza kushauriana, je, ni nini wakifanyia hii kamera? Ila yule kakake akatoa mawazo kwamba ile kamera moja kwa moja ivunjwe na iharibiwe, ila yule mwenye kamera aligoma moja kwa moja, akasema hii kamera hatuwezi tukavunja kwa sababu inaweza ikafanya kitu au ikatabiri kitu ambacho kitatokea dakika za mbele au dakika zijazo. Basi kwa pamoja wakakaa wakawa wanashauriana, je, itakuwaje wakati wa future.